Ameuliza ya huyu kumpa cheti mwenzako kwenda kufanyia kazi. Cheti ni chako wewe, lakini wewe ukamtunuku mwenzako. Si cheti tu, haya yanakuja sana masala kama haya, wengine kwenda kufanya kutoa cheti kwa majina sio yake, kutoa cheti kwa majina sio yake. Mimi nikaandika huyu sio babangu, nataka ujinsia, mimi sikuzaliwa sijui UK, nikajipachika. Yote haya ni urongo, haifai, haifai kuongopea katika urongo. Sisi tumeruhusiwa katika sehemu tatu tu basi, lakini ati kwamba sasa mimi nitakuishi Unguja, nijidai mimi nimezaliwa Unguja, niweke vyeti ambavyo kwamba si halali, haifai, ni haramu. Kwa lipi? Ila ikiwa ni jambo katika dini limeruhusiwa, katika dini limeruhusiwa, serikali mathalan, serikali katika serikali limelikataza, hatuwezi kulifanya ila kwa njia ambayo kwamba na serikali hawaruhusiwi kulikataza. Kwa mfano niwape mathalan masala ya kwenda hija na kwenda umra. Kuna kanuni Saudia wameziweka, na kanuni zile nyingine utazikuta ambazo kwamba haziafikiani na mipangilio ya kidini, kwa kuwa ukienda hija huruhusiwi ila baada ya miaka 5 ndo uende tena. Sasa mimi kwa kutaka nataka tena, nimepata nafasi ya kwenda hija, nataka tena kwenda hija. Je, nibadilishe pasipoti? Maanake pasipoti ile itakuwa ina muhuri ya kuonesha mimi nimeenda hija. Nikibadilisha pasipoti nitaonekana kama mimi sijenda, pasipoti ni nyingine. Hii tutakwambia hakuna matatizo, pasipoti ni yangu, lakini ile pasipoti nimeibadilisha kabla wakati muda, nikaona ni afadhali mimi nilipie pasipoti mpya, nifanye hii imeharibika, imeingia maji, kwa sababu kule Saudia nikitaka kwenda tena kwa hiji lazima nilipe penalty 2000 riali. 2000 riali sijui ni pesa ngapi huku Kenya, hiyo ni takriban ni 50,000 na wewe walipia ati walipia faini ya kuwa ulihiji mwaka jana. Jamani, nimehiji mwaka jana, nisihiji tena. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwamba wameliweka na sharia halilizingatii. Hapo mimi naweza kutumia ujanja, lakini kwamba mimi nataka kwenda kuomba kazi serikalini, cheti si changu. Na haya ndio matatizo tulionayo, kusema ukweli. Serikali nyingi ambazo kwamba za kikwetu, matatizo ni kwamba wanaangalia cheti kuliko kuangalia we mwenyewe, na waache wadanganywe, kwa sababu ilikuwa wao wasitegemee cheti. Wewe usimekuja na cheti, tukufanyie mtihani, tutaona. Kuna watu kile cheti kukisoma hawakijui, lakini amekuja na cheti, vyeti vyake vizuri. Si muangalie vyeti vyake vizuri, muangalie na yeye kazi yake ni nzuri, muulizeni kuhusu hiyo kazi. Kuna watu hawana vyeti lakini mahodari. Leo kutegemea cheti, wate tudanganywe, tupate madaktari wana vyeti na kumbe hatujui cheti kile amekinunua. Tupate sijui viongozi sizungumzii hapa, mimi nazungumzia mambo am, yani in general. Sehemu nyingi kwa ubaya wa kutegemea cheti tumekuwa hatutaki kumwangalia mtu hakika yake yeye mwenyewe. Mtu yeye mwenyewe ni cheti. Kama kweli mtu kasoma, kasoma ni cheti. Akiulizwa wakati wowote, lakini akwambie mpaka wewe sengine umwambie, lakini kweli wewe umesoma kweli na shahada nazo, lakini unajua kitambo sijashughulikia shughulikia, ndio mambo madogo madogo ukimuuliza hayajui. Wengi wamepewa wadhifa ya sehemu kwa kupitia cheti na walikuwa hawastahiki. Lakini tungekuwa tunategemea mtu mwenyewe, watu hawangeongopea wakatukua cheti. Lakini mimi nakwambia wewe unaitukua cheti ambacho si chako ni makosa. Wewe unajipa jina si lako ni makosa. Wewe ambao kwamba unajinasibisha sehemu ambao kwamba sio yako pia ni makosa. Haifai kumpa mwenzako cheti unajua si chako akitumie, la, ni makosa. Haswa ikisababisha, haswa itakuwa ni makosa zaidi kusababisha ilikuwa kuna wanastahiki apate na wewe hustahiki, umepewa kwa ajili ya kile cheti tu, lakini wewe wastahiki cheti tu ndo hakuna, ukatukua cheti, hapo tuweza kusema haijambo, yani wewe mwenyewe kweli wastahiki, lakini sasa maskini cheti chako hakistahiki. Jamanini, tukubalini kwamba kuna watu wamepewa alama ya kufaulu na wao si wastahiki wa kufaulu. Kuna na watu wamepewa alama ya kufeli, miskini pengine hiyo siku moja tu kwenye mtihani alikuwa hayuko sawa, au alikuwa amepatikana na matatizo, au alikuwa akafeli miskini huo mtihani huo mmoja, ikawa ndio sababu ya kuonekana huyu kapata alama ya B na kumbe siku zote anapata A. Kwa hiyo saa ingine ni ukweli kwamba wewe ni mstahiki, lakini cheti ulionacho hakistahiki. Wewe hapa haina neno. Lakini ukweli kwamba wewe hustahiki, lakini ukachukua cheti ambacho kwamba kinastahiki, hapa wewe tutakwambia umedanganya na utachukua jukumu la udanganyifu.